Ni kazi ipi ambayo Mungu nataka ifanye? Yaani ambayo unamwachia Mungu aifanye wakati fomu umechukua wewe kama mwanasiasa.
Mheshimiwa Sabaya.
Basi mbarikiwe sana.
Tuongee kidogo kabla hujaingia kuchukua fomu.
Kwenda kwa katibu.
Watu wanatamani wajue chochote.
Ah, safi. Afadhali ya
Ah.
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Jambo.
Hongera kwa kuja. Hongera.
Barikiwe mama.
Amina.
Lote tu moja kabla hujaingia kuchukua fomu.
Habari ya kwako kwanza mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya, habari ya kwako? Tumepewa ruhusa pale. Tumepewa ruhusa. Nashukuru sana.
Jessica, mwambie mheshimiwa tuongee kidogo. Eh? Mimi ndo ni ofisi.
Odi. Odi katibu. Katibu, shikamoo. Shikamoo mama. Salama. Naam. Hatujambo. Salama kabisa. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru. Soka.
Nataka kuongea kabisa na kusumbua kuongea naye. Basi
Mm.
mwambie mgombea azungumze.
Nashukuru, barikiwe sana.
Angalia kidogo huku mheshimiwa.
Amina.
Nakutakia kila la heri.
Amina.
Sabaya, angalia
Mheshimiwa kidogo.
Damu ya Yesu.
Ibebe hiyo fomu mheshimiwa.
Baada ya ukimya unawaambiaje wana Arumeru sasa leo baada ya kupokea?
Umekaa kimya kwa muda mrefu mheshimiwa, neno lako angalau.
Unawaambiaje wananchi baada ya ukimya muda mrefu?
Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya.
Ninamwachia Mungu afanye kazi yake. Ninamwachia Mungu afanye kazi yake.
Lakini ungetia neno kwa sababu umekaa kimya kwa muda mrefu.
Mheshimiwa, ni muda mrefu kidogo hujawahi kuonekana kwenye siasa.
Umekaa kidogo.
Labda pengine mkuu, unaweza kaongea ulikuwa wapi au una nini cha kuzungumza?
Nimesema namwachia Mungu afanye kazi yake.
Okay.
Mbarikiwe sana.
Lakini ungesema lolote tu kwa sababu kwa kimwachia Mungu peke yake haitoshi.
Mchakato huo wa uchaguzi.
Ndio hilo nimeshasema.
Wana Arumeru wana hamu na wewe kujua nini ambacho kinaendelea.
Mchakato.
Wajue namwachia Mungu afanye kazi yake.
Kuna watu walisema kwamba huenda unaumwa ndio maana hujaamua kuchukua fomu mwaka huu. Kwa nini umechelewa kiasi hiki?
Basi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa, ungetujibu angalau neno, tusikie neno lako tu angalau. Ukimya wako umezidi kwa muda mrefu mheshimiwa. Mheshimiwa Sabaya.
Sabaya, watu wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako.
Mheshimiwa, unazungumziaje
Mheshimiwa Sabaya.
Basi
wenzako ambao
Kidogo kidogo.
Mungu awabariki sana.
wamejitokeza pia? Unaona kwamba
Mheshimiwa Sabaya.
Kuna changamoto yoyote ambayo umeiona hadi sasa hivi kwenye uchukuaji na urejeshaji wa fomu?
Mheshimiwa, kidogo tu mheshimiwa. Neno lako angalau.
Kidogo sana mheshimiwa.
Jessica, usitoe gari kwanza hadi tumalizane na mheshimiwa.
Mheshimiwa, neno lako tafadhali.
neno lako lolote baada ya kuchukua fomu?
Nimesema namwachia Mungu afanye kazi yake.
Baada ya kuchukua fomu.
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Lakini ukimya wako ulikuwa unamaanisha nini wa muda mrefu?
Ya kwamba namwachia Mungu afanye kazi yake.
Ni kweli ulikuwa unaumwa mheshimiwa?
Hatukuwahi kukuona ukizungumza chochote. Leo ndo mara ya kwanza umetokea hadharani.
Basi nawaomba basi ni
Ni kazi ipi ambayo Mungu nataka ifanye? Yaani ambayo unamwachia Mungu aifanye wakati fomu umechukua wewe kama mwanasiasa.
Mheshimiwa Sabaya.
Basi mbarikiwe sana.
Toa gari.
Tuondoka Lengai Ole Sabaya, na ni hii muda mfupi baada ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi.